Tena mpenzi, moyo wangu walia usiku na mchana, usiniache gizani, bado nakupenda, nimebaki na ndoto zenye maumivu sana, upendo ulipotea kama jua la
Suzi haamini kabisa anaposikia sauti ya Tina. Mbaya zaidi, anaambiwa kwamba yale madrama au yote au kile chote kilichotokea ni kwamba Tina ndiye aliyekipanga. Hapo ndipo anapozidi kuishiwa nguvu zaidi, na bado anadokezewa kwamba hii si hilo tu, bali mengine yanakuja. Nguvu zinamwishia kabisa. Hili ni balaa. Na imani kubwa huenda ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifurahia sana hii tamthilia, lakini kubwa zaidi ni kwamba na imani kubwa unafurahia lakini na kujifunza vitu vingi sana hasa kile kinachoendelea, huku amani ikiwa imeondoka kabisa, huzuni ndio imetanda katika maeneo yote, hasa kule nyumbani kwa kina Sandra. Lakini pia ukijaribu kutazama ni kwamba mambo ni mazito zito sana sana kinomanoma. Basi nikualike kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifurahia tamthilia hii, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kuweza kufika hapa, lakini pia kama unatamani kuweza kuipata episode hii mapema kabisa, kama unatamani iwe inarushwa kila siku, dondosha maoni yako hapo chini, lakini hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini ya tamthilia hii huwa inarushwa kila baada ya siku moja, yani siku moja na robo, sijui niseme hivyo. Kiufupi ni kwamba hii ni moja kati ya tamthilia nzuri sana ambayo bila shaka kama ni mpenzi mfuatiliaji, bila shaka unaelewa kabisa. Nikualike, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambayo tunatazamia uchambuzi kwa kina. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini pia kama wewe ni mwenyeji hapa, shauti nyingi sana, cha msingi kwamba kama nilivyokujuza, bonyeza neno subscribe, alafu kisha tuweze kuendelea, tuweze kutazama uchambuzi kwa kina, hasa kitu kipya kabisa nikikufahamisha yale ambayo hauyafahamu zaidi. Kitu kizuri ni kwamba hakikisha unaungana na sisi hapa. Sasa tumeweza kuona katika ile event nzito sana ya kanisani imeumiza sana watu wengi sana. Sasa mle ndani ni kwamba mipango yote tumeweza kuwekwa wazi namna gani ilivyokuwa, jinsi ambavyo Tina alipanga mipango yake na kuweza kumtumia Mwamba kwenda kuseti pale ili kusudi kila watakachojadiliana kiweze kuwekwa hadharani, kiweze kusikika maana yake. Basi kimeweza kikasikika na DJ hakuweza kabisa kuzima, maana yake aliacha kabisa kila kitu kiweze kusikika, ukweli wote uweze kuwekwa wazi. Ukweli umewekwa wazi, bali ukweli kuwekwa wazi kumeibua maumivu mazito sana, maumivu ambayo yamechanganya watu wengi sana, huku maswali pia yakiwa ni mengi kwamba John itakuwaje kuhusiana na John, mambo yatakuwaje kuwaje. Hapo ndipo kazi ambapo ilipo na kazi ni kubwa akinoma noma. Na imani kubwa naendelea kuenjoy na kufurahia kile ambacho kinaendelea, lakini kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Sasa ndoa ndo hivyo imevurugika. Sasa je, itakuwaje? Bado wapo kwenye kipindi cha maumivu sana, lakini John kamchukua Sandra, waliweza kuondoka, japokuwa bado anaumia sana moyoni mwake, anaumia kinoma noma. Lakini pia kwa upande wa Sandra anajaribu kuona namna gani atakavyoongea na baba yake ili kusudi waweze kuyaweka sawa, lakini ni ngumu sana, yeye mwenyewe anapitia maumivu mazito. Mbaya zaidi ni kwamba Semeni hataki kabisa kumsikiliza Kani kwa lolote, kaona ni kama vile mambo yote yameharibika. Lakini kumbuka Kani alikuwa anahitaji, anamtaka Semeni waweze kurudiana, lakini ndo hivyo tena kwa upande wa Semeni hataki kabisa kuweza kusikia lolote lile. Kani anachokisema yeye hawezi akapoteza vitu vyote, aidha akapoteza mtoto, akampoteza na mama mtoto ambaye ni Semeni, hawezi hicho kitu. Kwa hivyo atakachokipanga ni mipango mipya kabisa kuweza kuhakikisha anajiandaa vizuri vizuri. Kumbuka kashatangaza, kashasema Kani ni mtu ambaye yupo tayari kuweza kupoteza jasho lake, kupoteza uhai wake, kupoteza damu yake, kupoteza kila kitu, mali zake zote ziweze kupotea, ila aweze kumpata aidha Semeni au aweze kumpata moja kwa moja kwa upande wa mtoto wake. Hapo ndipo kazi ilipo. Je, atafanikiwa? Lakini kumbuka ni kwamba kwa sasa hivi pia kwa upande wa John naye pia hapa hapendi kabisa kile ambacho anachokiona na hatamani kabisa kuweza yani hapendi kusikia au kuona hivi namna gani jinsi ambavyo mambo yanavyokwenda kwa sasa. Kwa hivyo hapo naweza nikasema kwamba kazi hii bado ipo. Sasa Semeni atafanyaje kwa sasa? Ni kipi ambacho unahisi Semeni anaweza kukifanya kwa sasa hivi? Kwa sababu kama ni kulia, amelia sana na amelia kwa hisia nzito sana zinazoashiria kwamba mambo ni mazito Kinoma noma. Lakini katika hii hatua ilikuwa ni hatua moja ambayo ukijaribu kutazama ni kwamba imejaa maumivu mazito sana. Watu wengi sana wameumia, wamelia, si Suzi, lakini pia kwa upande wa John, lakini pia kwa upande tumemwona hata Sandra pia amelia kinoma noma, lakini pia Semeni ndio kamwaga machozi sana sana. John naye kaumia sana mle ndani, yani ana mawazo sana, stress nyingi sana. Unahisi ni kitu gani ambacho kiweze kufanyika hapo? Dondosha maoni yako hapo chini, lakini pia usiogope kuweza kudondosha hisia zako, hasa ukitujuza kwa upande wako ni kipi ambacho binafsi wewe kama wewe unayo nafasi ya kuweza kukizungumzia kwamba kipo sawa au hakipo sawa. Ni yapi ambayo kwa upande wako basi unaweza ukayazungumzia? Usisite kutudondoshia maoni yako hapo chini, hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha tujuze hapo kwenye comment hapo chini. Lakini wakati wote tukiendelea ni kwamba tumeweza kuona mambo mengi sana ambayo yamezidi kujitokeza, lakini leo pia ningeomba nafasi pia uweze kutujuza hapo kwenye comment kwamba ni kitu gani ambacho unatamani kiweze kuwa, yani kwa upande wa hii tamthilia, kwa jinsi ambavyo unavyoona kwamba je, ni kitu gani hasa yani moyo wako unatamani kuweza kukiona hasa, yani kwamba hicho ukikiona basi la moyo wako unaweza ukawa vizuri kabisa na mambo yakaenda shwari kabisa kwa namna jinsi ambavyo movie hii inavyokwenda. Dondosha maoni yako hapo chini, alafu kisha kama nilivyokujuza hakikisha unabonyeza neno subscribe. Sasa je, kwa upande wa huyu Suzi pamoja na Tina, ni kipi ambacho kitakachokwenda kujiri? Lakini pia upande wa Tanu, pia Semeni, Johnny, yapi ambayo atakwenda kuibuka? Na imani kubwa endelea kuenjoy na kujifunza vitu vingi sana kupitia hii movie. Kama nilivyokujuza, endelea kuenjoy. Lakini pia hapa huwa tutazamia uchambuzi kwa kina, sasa tukizungumzia mambo mengi kweli kweli. Lakini sisi ni Bongo Movie Network. Lakini kwa upande wa filamu hii huwa inarushwa kama nilivyokujuza kila siku saa 4:30, kila siku saa 4:30 kupitia channel ya Sandra Films. Lakini hapa huwa tutazamia uchambuzi. Leo ni mapema kabisa na siku nzuri kabisa ambayo basi ningependa tupate mapumziko kidogo, alafu kisha tutakaporejea basi tupate nafasi ya kuweza kuzungumzia vitu vingi sana, hasa ikiwemo namna gani jinsi mambo yanavyokwenda na jinsi ilivyo. Yote kwa yote ni kwamba tutapata nafasi ya kuweza kujua kipi ambacho kitakachokwenda kutokea, hasa tukizungumzia vitu kama hivyo. Basi kwa leo tuishie hapa, niseme sina la ziada. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, bonyeza neno subscribe alafu kisha tuweze kukutana muda na wasaa mwingine. Asante kwa kuwa na mimi, asante. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Suzi haamini kabisa anaposikia sauti ya Tina. Mbaya zaidi, anaambiwa kwamba yale madrama au yote au kile chote kilichotokea ni kwamba Tina ndiye aliyekipanga. Hapo ndipo anapozidi kuishiwa nguvu zaidi, na bado anadokezewa kwamba hii si hilo tu, bali Mengine yanakuja, nguvu zinamwishia kabisa. Hili ni balaa. Na imani kubwa huenda ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifurahia sana hii tamthilia, lakini kubwa zaidi ni kwamba na imani kubwa unafurahia lakini na kujifunza vitu vingi sana, hasa kile kinachoendelea, huku amani ikiwa imeondoka kabisa, huzuni ndio imetanda katika maeneo yote, hasa kule nyumbani kwa kina Sandra. Lakini pia ukijaribu kutazama ni kwamba mambo ni mazito zito sana sana kinomanoma. Basi nikualike kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifurahia tamthilia hii, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kuweza kufika hapa, lakini pia kama unatamani kuweza kuipata episode hii mapema kabisa, kama unatamani iwe inarushwa kila siku, dondosha maoni yako hapo chini, lakini hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini ya tamthilia hii huwa inarushwa kila baada ya siku moja, yani siku moja na robo, sijui niseme hivyo. Kiufupi ni kwamba hii ni moja kati ya tamthilia nzuri sana ambayo bila shaka kama ni mpenzi mfuatiliaji, bila shaka unaelewa kabisa. Nikualike, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambayo tunatazamia uchambuzi kwa kina. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini pia kama wewe ni mwenyeji hapa, shauti nyingi sana, cha msingi kwamba kama nilivyokujuza, bonyeza neno subscribe kisha tuweze kuendelea, tuweze kutazama uchambuzi kwa kina, hasa kitu kipya kabisa nikikufahamisha yale ambayo hauyafahamu zaidi. Kitu kizuri ni kwamba hakikisha unaungana na sisi hapa. Sasa tumeweza kuona katika ile event nzito sana ya kanisani imeumiza sana watu wengi sana. Sasa mle ndani ni kwamba mipango yote tumeweza kuwekwa wazi namna gani ilivyokuwa, jinsi ambavyo Tina alipanga mipango yake na kuweza kumtumia Mwamba kwenda kuseti pale ili kusudi kila watakachojadiliana kiweze kuwekwa hadharani, kiweze kusikika maana yake. Basi kimeweza kikasikika na DJ hakuweza kabisa kuzima, maana yake aliacha kabisa kila kitu kiweze kusikika, ukweli wote uweze kuwekwa wazi. Ukweli umewekwa wazi, bali ukweli kuwekwa wazi kumeibua maumivu mazito sana, maumivu ambayo yamechanganya watu wengi sana, huku maswali pia yakiwa ni mengi kwamba John itakuwaje kuhusiana na John, mambo yatakuwaje kuwaje? Hapo ndipo kazi ambapo ilipo na kazi ni kubwa kinoma noma. Na imani kubwa naendelea kuenjoy na kufurahia kile ambacho kinaendelea, lakini kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Sasa ndoa ndo hivyo imevurugika. Sasa je, itakuwaje? Bado wapo kwenye kipindi cha maumivu sana, lakini John kamchukua Sandra, waliweza kuondoka, japokuwa bado anaumia sana moyoni mwake, anaumia kinoma noma. Lakini pia kwa upande wa Sandra anajaribu kuona namna gani atakavyoongea na baba yake ili kusudi waweze kuyaweka sawa, lakini ni ngumu sana, yeye mwenyewe anapitia maumivu mazito. Mbaya zaidi ni kwamba Semeni hataki kabisa kumsikiliza Kani kwa lolote, kaona ni kama vile mambo yote yameharibika. Lakini kumbuka Kani alikuwa anahitaji, anamtaka Semeni waweze kurudiana, lakini ndo hivyo tena kwa upande wa Semeni hataki kabisa kuweza kusikia lolote lile. Kani anachokisema yeye hawezi akapoteza vitu vyote, aidha akapoteza mtoto, akampoteza na mama mtoto ambaye ni Semeni, hawezi hicho kitu. Kwa hivyo atakachokipanga ni mipango mipya kabisa kuweza kuhakikisha anajiandaa vizuri vizuri. Kumbuka kashatangaza, kashasema Kani ni mtu ambaye yupo tayari kuweza kupoteza jasho lake, kupoteza uhai wake, kupoteza damu yake, kupoteza kila kitu, mali zake zote ziweze kupotea, ila aweze kumpata aidha Semeni au aweze kumpata moja kwa moja kwa upande wa mtoto wake. Hapo ndipo kazi ilipo. Je, atafanikiwa? Lakini kumbuka ni kwamba kwa sasa hivi pia kwa upande wa John naye pia hapa hapendi kabisa kile ambacho anachokiona na hatamani kabisa kuweza yani hapendi kusikia au kuona hivi namna gani jinsi ambavyo mambo yanavyokwenda kwa sasa. Kwa hivyo hapo naweza nikasema kwamba kazi hii bado ipo. Sasa Semeni atafanyaje kwa sasa? Ni kipi ambacho unahisi Semeni anaweza kukifanya kwa sasa hivi? Kwa sababu kama ni kulia, amelia sana na amelia kwa hisia nzito sana zinazoashiria kwamba mambo ni mazito kinoma noma. Lakini katika hii hatua ilikuwa ni hatua moja ambayo ukijaribu kutazama ni kwamba imejaa maumivu mazito sana. Watu wengi sana wameumia, wamelia, si Suzi, lakini pia kwa upande wa John, lakini pia kwa upande tumemwona hata Sandra pia amelia kinoma noma, lakini pia Semeni ndio kamwaga machozi sana sana. John naye kaumia sana mle ndani, yani ana mawazo sana, stress nyingi sana.
Unahisi ni kitu gani ambacho kiweze kufanyika hapo? Dondosha maoni yako hapo chini, lakini pia usiogope kuweza kudondosha hisia zako, hasa ukitujuza kwa upande wako ni kipi ambacho binafsi wewe kama wewe unayo nafasi ya kuweza kukizungumzia kwamba kipo sawa au hakipo sawa. Ni yapi ambayo kwa upande wako basi unaweza ukayazungumzia? Usisite kutudondoshia maoni yako hapo chini, hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha tujuze hapo kwenye comment hapo chini. Lakini wakati wote tukiendelea ni kwamba tumeweza kuona mambo mengi sana ambayo yamezidi kujitokeza, lakini leo pia ningeomba nafasi pia uweze kutujuza hapo kwenye comment kwamba ni kitu gani ambacho unatamani kiweze kuwa, yani kwa upande wa hii tamthilia, kwa jinsi ambavyo unavyoona kwamba je, ni kitu gani hasa yani moyo wako unatamani kuweza kukiona hasa, yani kwamba hicho ukikiona basi moyo wako unaweza ukawa vizuri kabisa na mambo yakaenda shwari kabisa kwa namna jinsi ambavyo movie hii inavyokwenda. Dondosha maoni yako hapo chini, alafu kisha kama nilivyokujuza hakikisha unabonyeza neno subscribe. Sasa je, kwa upande wa huyu Suzy pamoja na Tina, ni kipi ambacho kitakachokwenda kujiri? Lakini pia upande wa Tanu, pia Semeni, Johnny, yapi ambayo atakwenda kuibuka? Na imani kubwa endelea kuenjoy na kujifunza vitu vingi sana kupitia hii movie. Kama nilivyokujuza, endelea kuenjoy. Lakini pia hapa huwa tutazamia uchambuzi kwa kina. Sasa tukizungumzia mambo mengi kweli kweli, lakini sisi ni Bongo Movie Network. Lakini kwa upande wa filamu hii huwa inarushwa kama nilivyokujuza kila siku saa 4:30, kila siku saa 4:30 kupitia channel ya Sandra Films. Lakini hapa huwa tutazamia uchambuzi. Leo ni mapema kabisa na siku nzuri kabisa ambayo basi ningependa tupate mapumziko kidogo, alafu kisha tutakaporejea basi tupate nafasi ya kuweza kuzungumzia vitu vingi sana, hasa ikiwemo namna gani jinsi mambo yanavyokwenda na jinsi ilivyo. Yote kwa yote ni kwamba tutapata nafasi ya kuweza kujua kipi ambacho kitakachokwenda kutokea, hasa tukizungumzia vitu kama hivyo. Basi kwa leo tuishie hapa, niseme sina la ziada. Cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, bonyeza neno subscribe alafu kisha tuweze kukutana muda na wasaa mwingine. Asante kwa kuwa na mimi, asante. Suzy haamini kabisa anaposikia sauti ya Tina. Mbaya zaidi, anaambiwa kwamba yale madrama au yote au kile chote kilichotokea ni kwamba Tina ndiye aliyekipanga. Hapo ndipo anapozidi kuishiwa nguvu zaidi, na bado anadokezewa kwamba hii si hilo tu, bali mengine yanakuja. Nguvu zinamwishia kabisa. Hili ni balaa. Na imani kubwa huenda ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifurahia sana hii tamthilia, lakini kubwa zaidi ni kwamba na imani kubwa unafurahia lakini na kujifunza vitu vingi sana, hasa kile kinachoendelea, huku amani ikiwa imeondoka kabisa, huzuni ndio imetanda katika maeneo yote, hasa kule nyumbani kwa kina Sandra. Lakini pia ukijaribu kutazama ni kwamba mambo ni mazito zito sana sana kinomanoma. Basi nikualike kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifurahia tamthilia hii, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kuweza kufika hapa, lakini pia kama unatamani kuweza kuipata episode hii mapema kabisa, kama unatamani iwe inarushwa kila siku, dondosha maoni yako hapo chini, lakini hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini ya tamthilia hii huwa inarushwa kila baada ya siku moja, yani siku moja na robo, sijui niseme hivyo. Kiufupi ni kwamba hii ni moja kati ya tamthilia nzuri sana ambayo bila shaka kama ni mpenzi mfuatiliaji, bila shaka unaelewa kabisa. Nikualike, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambayo tunatazamia uchambuzi kwa kina. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini pia kama wewe ni mwenyeji hapa, shauti nyingi sana, kitu cha msingi kwamba kama nilivyokujuza, bonyeza neno subscribe, kisha tuweze kuendelea, tuweze kutazama uchambuzi kwa kina, hasa kitu kipya kabisa nikikufahamisha yale ambayo hauyafahamu zaidi. Kitu kizuri ni kwamba hakikisha unaungana na sisi hapa. Sasa tumeweza kuona katika ile event nzito sana ya kanisani imeumiza sana watu wengi sana. Sasa mle ndani ni kwamba mipango yote tumeweza kuwekwa wazi namna gani ilivyokuwa, jinsi ambavyo Tina alipanga mipango yake na kuweza kumtumia Mwamba kwenda kuseti pale ili kusudi kila watakachojadiliana kiweze kuwekwa hadharani, kiweze kusikika maana yake. Basi kimeweza kikasikika na DJ hakuweza kabisa kuzima, maana yake aliacha kabisa kila kitu kiweze kusikika, ukweli wote uweze kuwekwa wazi. Ukweli umewekwa wazi, bali ukweli kuwekwa wazi kumeibua maumivu mazito sana, maumivu ambayo yamechanganya watu wengi sana, huku maswali pia yakiwa ni mengi kwamba John itakuwaje kuhusiana na John, mambo yatakuwaje kuwaje. Hapo ndipo kazi ambapo ilipo na kazi ni kubwa kinoma noma. Na imani kubwa naendelea kuenjoy na kufurahia kile ambacho kinaendelea, lakini kama nilivyokujuza hakikisha unabonyeza neno subscribe. Sasa ndoa ndo hivyo imevurugika. Sasa je, itakuwaje? Bado wapo kwenye kipindi cha maumivu sana, lakini John Kwa Sandra waliweza kuondoka, japokuwa bado anaumia sana moyoni mwake, anaumia kinoma noma. Lakini pia kwa upande wa Sandra anajaribu kuona namna gani atakavyoongea na baba yake ili kusudi waweze kuyaweka sawa, lakini ni ngumu sana, yeye mwenyewe anapitia maumivu mazito. Mbaya zaidi ni kwamba Semeni hataki kabisa kumsikiliza Kani kwa lolote, kaona ni kama vile mambo yote yameharibika. Lakini kumbuka Kani alikuwa anahitaji, anamtaka Semeni waweze kurudiana, lakini ndo hivyo tena, kwa upande wa Semeni hataki kabisa kuweza kusikia lolote lile. Kani anachokisema yeye hawezi akapoteza vitu vyote, aidha akapoteza mtoto, akampoteza na mama mtoto ambaye ni Semeni, hawezi hicho kitu. Kwa hivyo atakachoki